Watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Embu wanadai kutengwa katika kupata ajira na hata kupata kandarasi za serikali ya kaunti. Wakiongea na waandishi wa habari mjini Embu, kundi hilo likiongozwa na mwenyekiti wao Nyaga Sia Nyaga, walisema uongozi bora unaweza tu kuafikiwa ikiwa kila mtu atashirikishwa kwa kuzingatia jinsia, ulemavu ama watu wa kila aina katika jamii.
We pray that the County Government Act shall be fully implemented to give persons with disabilities the opportunity to develop together with other citizens. This is not a lofty dream. It is possible and achievable through inclusive governance.
Nyaga aliongeza kwamba elimu ya chekechea inapaswa kurahisishwa kwa watoto wanaoishi na ulemavu, ikiwemo kuwaajiri na kutoa mafunzo kwa walimu wao, bila kusahau wale wa kufundisha kupitia kwa ishara.
Making early childhood education accessible to children with disabilities. This would include employment or training of ECDE teachers in sign language, building accessible classes and sanitation facilities, providing learning and teaching aids, assessment of children before enrollment, collecting and analyzing of disability data, and use of technology.
Mmoja wa wanachama wa kundi hilo, Winfred Wanja, alisema wanataka kujihisi wametambuliwa kwa kupewa nafasi sawa za ajira ili nao wachangie katika kuendeleza kaunti na nchi kwa ujumla.
Tuna request the Embu County Government wakuwe inclusive na wa train the officials. Tunataka ku feel tunadhaminika kama walemavu, hasa kama hii mambo Our Excellency the President alisema kuhusu community health promoters. Tungetaka tuhusishwe hata sisi tuko na qualification ama tunataka kujua ni nani watakuwa hapo kwa community health promoters kama walemavu.
Fredrick Wambua, Undugu TV.